Mmoja bila shaka inauma sana. Na raia mmoja kutoka Uingereza ambaye anaishi katika kaunti ya Uasin Gishu amewashangaza wengi kwa kutumia lugha ya Kiswahili yenye lafudhi ya jamii ya Kiluhya kuwasisimua wengi kwenye mitandao ya jamii. Elliot Berry almaarufu Mzungu Mluhya au ukipenda Reverend Dad ameishi humu nchini kwa zaidi ya miaka 12 na njia zake za mawasiliano ni za kushangaza. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mtaa wa Eldoret West tunakutana na Elliot Berry kwa jina la utani Mzungu Mluhya. Mlami mwitu au Reverend Dad aliyewasha moto kwenye mtandao wa jamii
Oya, si kwa ubaya, lakini wakali kina Kipyego na Mama Jebet, niko tu na swali moja, kwa nini una shout kwa simu? Kelele hii, chamegei, una shout.
kupitia mbinu zake za ucheshi zilizokolezwa lafdhi ya jamii ya Baluya.
Nyinyi mnasemanga ati Waluhya wanapenda chai. Nyinyi hujui kuna watu wanapenda chai kushinda Waluhya. Kuna majina mingi. Kuna the Reverend Dad, kuna Malami Mwitu, kuna Mzungu Mluhya, kuna Wanyonyi. Majina ni mingi.
Mzungu Mluhya, raia wa Uingereza, alikuja Kenya akiwa na umri wa miaka 19, lakini alipofika Kenya akajihisi yuko nyumbani na maisha yake yakabadilika.
Watu wanasema niko na accent ya Waluhya. Sijui ni waliniroga ama ni nini, because like mi na languages hatuendangi pamoja. Unajua shida ya Sheng inabadilika kila saa, so Sheng una learn this week, una learn next week, ikichange una catch up. Sasa kuna Swahili, kuna Sheng, sasa kuna Shembeteng, sijui kama next week tutakuwa na ingine. But yeah, ilikuja tu, sijui ni pepo iliniingia ama ni umeniroga ama ni nini, but Swahili ni tamu.
Huyu bwana huiporomosha lugha ya Sheng utadhani kazaliwa nacho. Lugha ya Kiswahili iliyokolezwa tamathali ya jamii ya Baluya huonekana kuwavutia wengi kwenye mitandao ya jamii.
Tu ka clip moja ilikuwa Instagram. Unajua ilikuwa nafunza watu Swahili, nikisema Swahili sanifu sikusema kama umeelewa, nikusema kama umeunderstandanga. Na hata mimi alafu that's where hata hii jina ya kukua like Mzungu Mluhya ilikuwa.
Usilolijua ni kuwa huyu bwana alisomea shule ya msingi ya St Anne katika wilaya ya Windermere kule Uingereza na kuhitimu katika chuo kikuu cha Philippi Counseling, na hivyo akaanzisha kituo cha kuwasomesha na kutoa ushauri nasaha kwa watoto wa kiume huku Kenya.
No initiative I think around 8 years ago now. So far we have around 50 boys in the organization. Around 40 of them wamesha graduate, wako na family zao, biashara zao, kazi zao. Wengine wako, I think our youngest ako class 6, our oldest kwa organization saizi ako third year.
Zaidi ya miaka miwili sasa, Berry amejifunza Kiswahili na pia Sheng kwa lengo la kutangamana na watu wa matabaka yote.
Influencer, sijui, sipendi hizi majina. Hata watu wanasema we ni influencer, we ni famous, we ni celeb. Mi sijui, mi ni mtu tu mwenye nina record vitu TikTok na watu wanacheka. Sijui kama ni comedian ama ni famous ama ni influencer ama nini. Mi nafanya tu vitu zangu, ikibamba watu bas, kama haibambi watu pia ni sawa.
Aidha, kwenye mitandao ya jamii anakojulikana kama Reverend Dad, amekuwa akiwafurahisha Wakenya kwa video za kuchekesha ambazo zitengeneza kwa lugha ya Kiswahili.
Wazungu wanapea kondoo glucose. Wakale wasisikie, usipee kondoo glucose. Tabia wazungu utaacha. Na huko kusema ukweli ni maisha soft, kusema ukweli, like maisha yangu ya ng'ambo ni maisha soft ukicompare na hapa. But I don't know, siwezi ishi huko. Sijui kama umesikia nimeenda huko jua tu nimefukuzwa ama sijui naepa mtu, because maisha ya ng'ambo na mimi haiendangi.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mzungu Mluhya mpaka anajua kuna Sheng. Tutasema.